Karibu Tuzo Online.
Leo ndio leo, hii ni dabi ambayo lazima mshindi apatikane, iwe jua iwe mvua, lazima mshindi apatikane, iwe kwa penalti iwe kwa ushindi wa uwanjani, lazima mshindi apatikane. Hii sio kama mechi zile za kwenye ligi ambazo unaweza ukasema timu zimetoka sare ama draw. Hii lazima mshindi apatikane. Ni mechi ya ubingwa, ni mechi ya kikombe ambacho kipo mezani. Yanga na Simba kwenye mechi ya ngao ya jamii wanakutana katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo itaanza kutimua vumbi kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Tupo hapa tutakupa update zote, lakini kwa hivi sasa tutazame vikosi ambavyo vinaenda kuanza kwenye mchezo wa hii leo upande wa Simba pamoja na Yanga. Hii ni dabi ya sita kwa kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi. Ameweza kushinda mechi mbili, ameweza kusare mechi mbili, lakini pia ameweza kufungwa mechi moja. Mechi yake ya kwanza ile ya Kigoma, kama unakumbuka vizuri, aliweza kufungwa kwenye fainali ya kombe la FA. Leo mambo yatakuwaje? Upande wa pili kocha ni mpya kabisa, Zoran Maki. Hii ni dabi yake ya kwanza kabisa anakaribishwa kwenye ligi ya Tanzania, na kocha Nasreddine Nabi yeye alisema anamtakia kila la heri na anatamani kuona atabaki kwa muda mrefu kwenye ligi ya Tanzania. Na sasa twende tukatazame, je, vikosi vya timu zote mbili leo wanaingiaje? Tukianza na upande wa Yanga, golini ni kama kawaida, namba 1 wenyewe wanamuita Mdaka Mishale Djigui Diarra kutoka Mali. Amekuwa muhimili imara sana kwenye kikosi cha Yanga msimu uliopita na msimu huu akiwa ndio golikipa bora kwenye ligi ya Tanzania. Mbavu ya kulia akicheza Sodaya Bemba, Juma Shaban, wakati mbavu ya kushoto akianza Joyce Lomalisa. Msimu uliopita Kibwana Shomari alilazimika kucheza mbavu hii ya kushoto, lakini Nabi pia anaweza kaanza na Kibwana kwa uzoefu wa mechi za dabi. Wakati katika eneo la katikati hapa anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto akisaidizana na Yannick Bangala Litombo, MVP wa msimu uliopita, akiwa amenyakua tuzo hiyo Yannick Bangala. Na katika eneo la viungo wawili wa kabaji akicheza Gael Bigirimana pamoja na Khalid Aucho, huku kwenye viungo watatu wa juu akicheza Faisal Salum Feitoto, Aziz Ki upande mmoja na upande mwingine ni Bernard Morrison, na mshambuliaji wa mwisho kama kawaida Fiston Kalala Mayele ambaye kwenye ngao ya jamii msimu uliopita yeye ndiye ambaye alipa ubingwa Yanga kwa kufunga bao dhidi ya Simba. Leo itakuwaje kwa upande wake? Tusubiri na kuona. Na tukatazame sasa upande wa pili, klabu ya Simba wanaingiaje kwenye mchezo wa leo. Golini anaanza Beno Kakolanya. Hii ni kwa sababu Aishi Manula alipata majeraha wakati yupo timu ya taifa na hajaonekana kupasha kwenye michezo ya hivi karibuni. Hata kocha wa klabu ya Simba yeye alisema ana wasiwasi sana wakati anaongea na waandishi wa habari kama Aishi anaweza kucheza. Ni 50-50, japo ameonekana akiwa kwenye mazoezi. Beno Kakolanya ametoka pre-season na amecheza hadi kwenye Simba Day. Leo anaanzia goli na alicheza kwenye dabi, mchezo ambao ulichezwa CCM Kirumba. Kwa hiyo sio mgeni na mechi hizi. Mbavu ya kulia ni Israel Patrick Kimwenda, wakati Shomari Kapombe naye akiwa anapashapasha jalamba pale. Inaonekana Shomari Kapombe alikuwa anahitaji muda zaidi ili kupona majeraha ambayo aliyapata mwishoni mwa msimu uliopita. Ndio maana hata kwenye mechi za pre-season hadi Simba Day kocha hakutaka kumuoverdose sana, apumzike kwa kiasi kikubwa. Wakati upande wa kushoto anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki kitasa kweli kweli. Wakati beki za katikati ni igizo jipya Mohamed Ouattara akicheza na Henock Inonga Baka Varane. Wenyewe wanasema ni beki bora huyu kwa msimu uliopita akiwa kwenye kiwango bora sana Henock Inonga Baka Varane. Viungo wa juu sasa hapa anacheza Jonas Gerard Mkude akisaidiana na Sadio Kanute ambaye huyu ni box to box midfielder, lakini kwa hapa wanacheza kama double pivot. Huku juu yao viungo washambuliaji Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye anaonekana kuzaliwa upya kweli kweli, akiwa amenyoa na kipara kabisa, hataki gundu la msimu uliopita. Anacheza juu yao, upande mmoja akicheza Augustine Okrah, upande mwingine akicheza Pape Ousmane Sakho, na pale mbele mshambuliaji wa mwisho. Maswali yamekuwa mengi kweli kweli, nani aanze? Habib Kyombo ama Mzungu Dejan ambaye alionekana kushangiliwa sana kwenye mechi iliyopita, ama El Capitano John Raphael Bocco. Mechi ni saa 1 kamili za jioni. Wote hawa ni wachezaji ambao wanaweza kuanza katika eneo hilo. Huu ni utabiri wa kikosi ambacho kinaweza kuanza. Unaweza kutuandikia pia na wewe hapo chini, na kama bado hujasubscribe nikumbushe kusubscribe, lakini tutabirie nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo wa hii leo.